Gazeti la Mtanzania, Jambo Leo, Habari Leo, Uhuru pamoja na magazeti ya michezo, burudani pamoja na spoti starehe. Nikianza na gazeti Mtanzania, habari iliyopewa uzito wa juu ni kuhusu mgogoro wa CUF kufika kortini. CUF yatua kortini, wajumbe bodi wadhamini na wamshtaki msajili wa vyama. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Serikali yatangaza kiama kwa madalali. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4, na pia imeandika kuhusu Scorpion, inakwambia huyu ndiye Scorpion. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Mtanzania. Pia natazama gazeti la Jambo Leo lenyewe linaandika kuhusu pia mgogoro wa CUF. CUF ya hamia mahakamani, wadhamini walia na Lipumba, Mutungi wanachama, mpasuko miongoni mwa wadhamini hao hauko bayana. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4, na pia imeandika kuhusu Scorpion mtoboa macho kizimbani. Inaandika pia inaandika kwamba mkazi wa Yombo Machimbo, Dar es Salaam, Henjewele Salum Scorpion mwenye miaka 34 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Ilala kujibu tuhuma za wizi na kujeruhi. Scorpion ambaye ni mkufunzi wa karate anadaiwa kumuibia mtu na kisha kumchoma na kisu kwenye macho na kumsababishia upofu. Akisomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi Adolf Sachole na mwendesha mashtaka Munde Karombola, ilidaiwa kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo dhidi ya Saidi Mlisho Septemba 6 Buguruni Sheli, lakini aliyakana mashtaka hayo. Karombola alidai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, hivyo mshtakiwa alirudishwa rumande hadi Oktoba 16. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 14. Nashika gazeti la Habari Leo naandika kuhusu Lusinde ahojiwa mauaji ya watafiti, atuhumiwa tabia ya kuchochea wananchi, wizara yaweka wazi walivyofuata utaratibu. Pia katika Habari Leo anaandika kuhusu Magufuli atumbua waliomdanganya uwanja wa ndege. Habari hiyo pia imepewa uzito wa juu katika magazeti ya leo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Inaandika Rais Magufuli amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika sehemu ya kukagulia mizigo na abiria ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam upande wa Terminal 1 na kuagiza maofisa wawili watoa taarifa za uongo kwake Mei mwaka huu wachukuliwe hatua za kinidhamu. Mei mwaka huu Rais Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza akitokea jijini Kampala nchini Uganda ambako alihudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Alitembelea na kushtukiza na kubaini kuwa mashine za ukaguzi zilikuwa hazifanyi kazi, lakini jana baada ya kumsindikiza Rais Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alikuwa akitokea nchini baada ya ziara ya siku tatu, aliamua kufanya tena ukaguzi wa kushtukiza na mara hii amebaini kuwa mashine hizo zinafanya kazi baada ya kujionea yeye mwenyewe uhalisia wa namna mizigo inavyokaguliwa. Hata hivyo, amemwagiza mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Paul Rwegasha kuwachukulia hatua za kinidhamu maofisa wawili waliotoa taarifa za uongo. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Nashika gazeti la Jambo Leo, nasoma habari kuhusu mgogoro wa CUF ambao inaandika kwamba CUF yahamia mahakamani. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Mgogoro ndani ya chama cha CUF umechukua sura mpya baada ya baraza la wadhamini ya chama hicho kufungua kesi dhidi ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, mwenyekiti wa chama hicho Ibrahim Lipumba na wanachama 12. Lengo la wadhamini hao ni kuiomba mahakama itoe amri ya kumzuia msajili kuingilia masuala ya ndani ya chama hicho. Kesi hiyo ilifunguliwa jana kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo wakili wa bodi hiyo Juma Nasoro alisema jukumu la kufungua kesi hiyo alipewa na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Alisema baraza hilo lilifikia hatua hiyo kutokana na mgogoro unaoendelea kwa sasa na kwa sababu ya kuwapo taratibu za sheria zilizokiukwa na kuiongoza CUF. Nafungua nyuma kabisa katika kurasa za habari na michezo na nimefungua gazeti la Mtanzania ambapo linaandika Di Maria, mke wangu alinizuia kustaafu soka. Yanga Sports Club yakodishwa rasmi. Habari hii inasema bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga imeweka hadharani mkataba wa miaka 10 wa kigogo anayetaka kuikodisha klabu hiyo, ikiwa imepita miezi miwili tu tangu kufanyika kwa mkutano mkuu wa dharura wa wanachama Agosti 6 mwaka huu. Bodi hiyo chini ya mjumbe Francis Kifukwe imetengua kitendawili hicho cha muda mrefu baada ya wanachama kuridhia Kwa kauli moja kumkodishia kigogo huyo aliyetaka kuchukua asilimia 75 ya mapato huku 25 ikibaki kwa wanachama. Baadhi ya vipengele vya mkataba wa kukodishiwa timu kwa miaka 10 vinaonyesha kuwa kuanzia sasa klabu itajulikana kwa jina la Yanga Yetu Limited kutoka Yanga African Sports Club. Na pia natizama kibonzo cha Wakudata. Wakudata anaulizwa hapa, umesema una mchumba nje ya nchi? Anajibu ndio. Anaishi nchi gani? Anajibu WhatsApp. Ni kibonzo cha Wakudata. Hii ni nyuma kabisa ya gazeti la Mtanzania. Kufikia hapo ndo tumekamilisha udondozi.